Gavana.
So wewe ungekuwa governor wa Nairobi leo?
Kama Cassypool. Cassypool anasimama gavana.
Mnakuwaga na jokes but ni sawa. Cassypool maybe atapata kura, najua we ni beshte, ni boys wako sana.
Labda ananipatia kazi, unajua
Mimi nanyesha kama mvua, blessings, nimetoka Volkswagen, saini bima Volkswagen, KPLC wamenicall by token, Ninja bado you still talking, see I started from the bottom now I'm flying.
Hiyo ndio hajafanya fiti hiyo gavana.
So wewe ungekuwa governor wa Nairobi leo?
Kama Cassypool. Cassypool anasimama gavana.
Mnakuwaga na jokes but ni sawa. Cassypool maybe atapata kura, najua we ni beshte, ni boys wako sana.
Labda ananipatia kazi, unajua anaweza kuwa PA wake.
Hata Babu Owino anasimama 2027.
Babu Owino.
Gakuya pia nasikia anaweza simama MP Embakasi North. Siko sure again, allegedly.
Irungu Nyakera.
So nani Irungu
Irungu Nyakera.
Irungu anasimama.
Nyakera.
Wacha niongelee Cassypool juu nimeinteract na yeye sana kuhusu zile makeja. Ye Cassypool yeye anasema si ati namtetea, lakini venye tu tumeongea naye at least.
Vile mwongea naye.
Ye hawezi toa watu kwa zile makeja.
Hiyo ni kukosa utu.
Ya hiyo ni kukosa utu. Kwa maana yake yeye anaelewa kuna mtu amegrowia hapo, unaona? Kuna mtu life yake venye tumesema tu imekuwa pale.
True.
So huyo mtu ni kama kumu displace, yani ni kama kumuweka place.
Kumweka
Hata kama unampeleka kwa affordable house hapo umfanyie fit by the way.
hapo mfanyii poa. And then pia the fact that walikuwa wanatoa mavitu za wasee zinawekwa kwa roli alafu zinapelekwa, hiyo si fit.
Hiyo si poa hiyo.
And then pia walikuwa wanakuja na, alafu unajua ku make matters worse, wanakuja wanachukua vijana wa mtaa ingine wakuja wahamishe vijana wasee watoe vitu. Unaona vile ni tricky sana, inaweza breed insecurity kwa Nairobi, unajua.
Hiyo ni tricky hiyo. Juu viwanja ziko mingi sana kama ni kujenga manyumba. Kama ni viwanja by the way ziko mingi sana yani. Hii Nairobi. Nairobi ni kubwa.
Nairobi ni kubwa.
Sakaja anasemanga lazima iwork. Lakini itawakaje kama unatoa watu mahali?
Kama unatoa na hao ndio kura bro. Hizo ndio kura. But sasa tuseme tuweke 2027 Sakaja, Babu, Cassypool.
Cassypool. Cassypool kwenye anakosea ni kitu moja tu.
Bro. Nani anachukua hii kitu? Sakaja, Babu, Cassypool.
Mwenye atachukua hiyo. Sakaja
Babu na Cassypool.
na Cassypool. Babu. Babu ako juu, but kuna venye Cassypool akicheza fiti, akiheshimu Gen Z.
Babu kwa sababu
Juu Cassypool anatusi Gen Z sana. Anawaambia wao sijui ni vichwa ambazo ziko na maji, sijui nini.
Mi by the way, mi si fan wa Cassypool kwa sababu Cassypool bro Cassypool aenda apiganie governor Tanzania.
Hiyo ndio anakosea hiyo.
Sasa hiyo ndio unajua angekuwa like yes
Labda anatafuta maokoto, huwezi jua.
a support ni sawa, ni mboka, a support Mama Samia ni sawa, lakini asikuje aanze kutuonesha ni kama ati Tanzania iko way better than Kenya. Hiyo ni story za jaba.
Ukweli ukweli.
Hizo hata ni rafiki yako bro, mwambiage ukweli. Mwambie wacha kudanganya Wakenya. Yes, mimi nimeenda Tanzania, airport yao iko fiti, unajua. Vitu 1 2 3 things ziko poa, lakini tukiangalia generally everything, tukicompare economy ya Kenya, economy ya Tanzania, bro hawa si hawawezi tuona.
Ukweli ukweli.
Tusidanganyane. Na si ati economy yao igrow, ina grow, which is a good thing.
Cassypool yeye ako na akili. Shida ni hiyo tu anakosea.
Then kama anataka Nairobi governor, atoke Tanzania akuje Nairobi, apiganie watu wa Nairobi, acha kupigania watu wa Tanzania bro. Unajua, juu mi ile tu kusema ukweli, ile tu tukiogopa Mungu. Cassypool, Sakaja, Babu. Sema ukweli.
Babu.
Si ndio? Na kwa nini Babu?
Babu tukimwangalia amefanya kazi. Huyu msee ashakubalika.
Asha.
Hadi Sakaja anajua. Gavana anajua ukweli.
Walai.
Babu ako na watu. Anajua Babu yenyewe, Babu hapa tukiachiliwa na yeye, Babu atachukua.
Watu watakufa na Babu.
Hata haoni Cassypool, Cassypool number 3 sasa hivi.
But unafikiriaje wakisema history ya Babu acha kupigania governor and the president?
President, hiyo itakuwa ngumu sana.
Kwa nini tena?
Hiyo iko na wenyewe hiyo.
Bro, maGen Z, si umeniambia maGen Z mko na numbers, tuko na numbers kwa streets.
Ya wako na numbers lakini Babu si Gen Z. So
Babu si Gen Z but ana resonate na maGen Z wengi sana. MaGen Z wanampenda.
yeah.
Especially unaona hata siku ya maandamano, so unajua Babu aliruka fence kuja kuchill na so huoni Babu anaweza toa President Ruto?
Alikuwa by the Saizi labda aendee tu governor. Wacha tumwachie governor.
So president nani atatoa Ruto? Najua ni wa serikali, lakini acha tuone. Serikali inasema nani anaweza toa Ruto.
Unajua sasa tuko kwa serikali sisi.
Lakini si mko na intelligence, mnajua ule msee ako na, unajua ana make sauti.
Wacha kwanza President Ruto amalize. Sitaki kusema anything hapo. Watu ndio wataamua.
Watu ndio wataamua.
Sitaki kusema 10 bila break kama nini ndio watu wanaingilia, hapana. Wacha watu waamue wao wenyewe.
Utaki kusema no term.
Watu wacha wao wenyewe waamue.
Taki maokoto iishe ishe.
Watu wataamua wao wenyewe. Watu by the way, watu ndio wanawekanga mtu, ndio walimweka kwa kiti. Najua President Ruto alivotiwa ni watu wakamweka kwa hiyo kiti,
Mi nilimpigia kura bro, asubuhi na mapema.
so watu wakiamua tena, si anachukua tena.
Lakini president wetu bro anachoma. Anachoma kila siku bro. Oh, chapati milioni. Oh, sijui tumetenga, sijui tumefanya. Mi nilikuwa nasema I think ningekuwa advice wa president na maybe sina hiyo capacity ama knowledge ya kumadvise sahi. Nafika hapo soon, but ningekuwa advisor wake ningemwambia tu mimi nanyesha kama mvua, blessings, nimetoka Volkswagen, saini bima Volkswagen, KPLC wamenicall by token, Ninja bado you still talking, see I started from the bottom now I'm flying.